Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Na tena mwenye haki ataishi kwa imani. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya YouTube, kwa maana ya picha, basi unaweza kwenda kwenye YouTube alafu ukaandika Mwalimu Huruma Gadi, ukasubscribe kwenye channel yetu inaenda kwa jina hilo la Mwalimu Huruma Gadi. Usisahau pia kubonyeza kengele, usisahau pia kushare na watu wengine kuhusu channel hiyo, pia usisahau kulike video zetu. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi unaweza kupata katika podcast, Google Podcast, Apple Podcast pamoja na Spotify. Ingia mle, andika Mwalimu Huruma Gadi, subscribe, alafu utakutana na mafundisho yote ya nyuma kama ungependa kusikiliza mafundisho yaliyopita. Pia sio tu kwamba unaweza kusikiliza, pia unaweza uka download, ukapakua, ukawa nayo kwenye simu yako, na hivyo ukaweza kuyasikiliza mahali popote wakati wowote. Kama ungependa pia kutumia mafundisho haya katika WhatsApp ama Telegram, basi unaweza kutuma ujumbe mfupi ukasema tu niunge katika namba 0764500242, 0764500242, na we utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nikukumbushe tu kwamba MB za mafundisho yetu ni ndogo sana, takriban MB 11. Kwa hiyo kwa MB 77 katika wiki unapata ufahamu wa wiki nzima, nawe unaweza kuwa katika nafasi nzuri ya kusonga mbele na kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Baada ya kusema hayo, ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kwa dhati kabisa na kujifunza kila siku kwa moyo wote, ukihamasisha na wengine ili waweze kusikiliza na kufuatilia vipindi vya Neema na Kweli. Nikupe hongera sana, lakini pia nikushukuru kwa kwenda kufundisha wengine ili kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza na kukisikia. Ni kushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Lakini pia kama nilivyoendelea kusema huko nyuma, nitaendelea kusema tena kwamba ikiwezekana kusanya watu wengine wawili, watatu, wanne, watano, muweze kufanya maombi kwa pamoja juu ya vipindi vya Neema na Kweli, juu ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Kumbuka Ayubu alipofanya maombi kwa ajili ya wenzake, uteka wake ukageuka. Kwa hiyo na wewe unapofanya maombi kwa ajili ya wengine, basi na wewe majibu yako yanakuja kwa wepesi na kwa haraka. Okay. Ni mwisho ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukiwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Asante sana kwa uaminifu wako, endelea usichoke. Kumbuka leo ni siku yetu ya Jumapili, na siku ya Jumapili vipindi vyetu vimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni fursa ambayo tunaipata kwa ajili ya kutoa matoleo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho tumekisikia wiki nzima. Na sehemu ya pili ni kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili ya uponyaji na kuwafungua watu katika vifungo wale ambao wamefungwa na adui. Sasa nitumie fursa hii kwenda kutenda kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 9, alafu tutasoma tuanze mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa 10, nianze mstari wa 11 mpaka wa 12. Wakorinto wa kwanza 9:11 hadi 12. Paulo anasema hivi: ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? 12. Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukazuia habari njema ya Kristo. Paulo anachosema, anasema kwamba, na ukiendelea kusoma huko na hata ukiwa umetoka kusoma juu, utaona kwamba alikuwa anasema hakuna askari anayekwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Mstari ule wa 7. Angalia mstari wa 7 anavyosema. Labda nianze mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 9:11, sorry, Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa kwanza. Anasema, je, mimi siko huru? Mimi si mtume? Mimi sikumuona Yesu Bwana wetu?
Ninyi si kazi yangu katika Bwana? Kwa maana ikiwa mimi ni mtume kwa wengine, ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi. Kwa maana ninyi ndinyi mhuri wa utume wangu katika Bwana. Hilo ndilo jawabu langu kwa wale wanaoniuliza, je, hatuna uwezo wa kula na kunywa? Hatuna uwezo kuchukua pamoja nasi mke aliye ndugu kama wao mitume wengine na ndugu wa Bwana na Kefa, yani Petro? Au je, ni mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kutokufanya kazi? Ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Hasa nataka tulenge ile mstari wa 7a. Anasema ni askari gani anayekwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe? Rafiki, tumekuwa utaratibu wa vipindi vya Neema na Kweli, tumekuwa tunajifunza siku 6 nzima, na siku ya 7 tunapata fursa ya kutoa matoleo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho tumekisikia wiki nzima. Na nalisema hili kwa sababu kama ambavyo nimekuwa nikijaribu kugusia na nitaendelea kugusia tena. Wengi mnavyoona vipindi vya Neema na Kweli viko hewani kila siku katika redio, aidha mnadhania kwamba redio hizi zinarusha vipindi hivi bure, au mnadhania kwamba Huruma Gadi ana wazungu, maana yake akili za Mwafrika anaona tu kuna wazungu wako wanampa hela. Na hii ni shida. Kwa nini Watanzania hatujengi utamaduni wa kujiamini, wa kuchukua hatua ya kuthubutu na kuweza kujitegemea wenyewe? Kwa nini hili linakuwa gumu sana? Kwa nini tunapenda kutegemea watu wengine? Kwa nini hatupendi kujitegemea wenyewe? Ngoja nikwambie kitu rafiki. Sababu ya kuja na vipindi vya Neema na Kweli kwenye redio kila siku, moja ni kwa sababu ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, lakini mbili ni kwa sababu ya umuhimu na uhitaji wa watu wengine kuweza kufikiwa na hii kweli. Maana kuna maeneo sitakaa niweze kufika. Na kwa maana hiyo, kama ningekuwa nategemea kwenda kufanya mikutano ya nje ama kwenda kufanya semina za ndani, maana yake ni kwamba hao watu wasingekaa wanisikie ama wasingekaa wasikie kweli ya Kristo. Lakini kwa njia ya redio tunaweza kwenda umbali mkubwa zaidi kwa wakati mmoja, tukafikia watu wengi zaidi walioko sehemu mbalimbali kwa wakati mmoja. Na ndio maana tukaja katika redio. Kwa hiyo kuja katika redio kama ambavyo wanasema ni kwamba hatukaona lengo letu ni kufundisha watu na kuelewesha. Sasa unafahamu, inawezekana ni msikilizaji wa redio, watumishi wengine wana staili yao tofauti. Kila akisimama akifundisha anatumia muda mwingi zaidi kuambia watu watoe kuliko kuwaelewesha. Sisi tulichagua kwenda tofauti. Tulichagua kwamba tutampa huyu mtu uhuru kwa wiki nzima asikilize neno, apate maarifa, ajengeke. Alafu siku ya 7 ndicho ambacho Mungu aliniagiza. Siku ya 7 tutampa huyu mtu fursa, kama kweli anampenda Yesu Kristo na kama kweli anamheshimu Mungu, basi atatoa shukrani yake kwa Mungu kwa kile ambacho amekisikia. Kwa sababu usisahau, Biblia inasema katika Waefeso mlango wa 4 kwamba ukianza ule mstari wa 7 ukaendelea mpaka wa 11, anasema naye alitoa wengine, ule mstari wa 11, yani Bwana Yesu alitoa wengine kama zawadi. Anasema alipopaa alimwaga zawadi. Kwa hiyo alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo kama nakuja kuzungumza na wewe katika ofisi ya mwalimu, maana yake ni kwamba Yesu Kristo amenitoa kama zawadi kwako. Sasa swali linakuja, kama tumekuja Roho akakuhudumia wiki nzima, siku 6 nzima, akakufundisha, akakuelewesha, na wewe mwenyewe ukaona kweli umeelewa, na wewe mwenyewe ukaona kweli umepata maarifa, na wewe mwenyewe ukaona kweli umejengeka, swali langu ni moja tu: kwa nini unapopata fursa ya kumshukuru Mungu hutoi hiyo sadaka ya kumshukuru Mungu? Na nilisema Jumapili iliyopita, na Paulo anarudia kusema hapa, ukisoma mstari wa 11 hadi wa 12, Paulo anasema kwamba, hasa ule mstari wa 12, anasema 11:12, ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Sasa mstari wa 12, ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Anasema ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Kwamba point yangu ni hii rafiki, tumejitoa mimi na timu yangu kuhakikisha kwamba Injili, neno la Kristo, linakufikia kila siku hapo ulipo. Wewe unaenda kanisani kwako Jumapili, umeruhusu mchungaji wako ashiriki uwezo ulionao, ashiriki kipato ulichonacho, kwamba unatoa sadaka, unamshukuru Mungu. Sisi unatusikiliza kila siku, Je, si zaidi? Na tunakuletea maarifa ya kukujenga wewe uimarike, usimame mwenyewe. Hatukuchezei akili, hatukumanipulate. Na matoleo unayotoa, kumbuka, ni kwa ajili ya kulipia gharama za redio, wala sio hela ya kumlisha Huruma Gadi. Ingawaje kufuatana na neno nastahili kabisa. Maana ukiendelea kusoma pale mbele anasema Bwana ameagiza. Angalia pale mbele anavyosema. Anasema hivi, mstari wa 14, na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wanaoihubiri injili wapate riziki kwa hiyo injili. Kwa hiyo Bwana ameamuru kwamba kama mtu anafanya kazi ya injili apate riziki kwa hiyo injili. Lakini mimi kama Paulo alivyofanya, nimekataa kutumia uhuru huo, lakini nikaamua kwamba chochote kinachopatikana iwe ni fedha ya kwenda kwenye redio. Ndio maana tunajaribu kupanua. Sasa hivi tuko kwenye radio stations 3. Kwa kadri watu wanavyoendelea kutoa, maana yake ni kwamba tunapanua wigo. Kwa hiyo rafiki, ni kusi kwa upendo kabisa, kama kweli unafurahia, unasema mafundisho ya neema na kweli yananijenga, mafundisho ya neema na kweli yananibadilisha, ni kuombe kitu kimoja: jenga utamaduni wa kumshukuru Mungu. Huyu Huruma Gadi unayemsikia ni vile umjui tu. Ungekutana naye miaka 15 iliyopita, alikuwa ni chokoraa tu, yuko baa, alikuwa yuko busy anajaribu kufa aende jehanamu. Lakini Mungu kwa rehema yake na neema yake akamuokoa huyu Huruma Gadi, alafu akamfundisha, alafu akatia karama ya ualimu ndani mwake, alafu akamtuma akasema nenda kwa watu wangu. Kwa hiyo unapopokea na kukubali kile ambacho nakuambia, maana yake ni kwamba umempokea Kristo aliyenituma. Kwa hiyo mimi ninapokuletea wito kwamba ndugu, siku ya Jumapili tupate fursa ya kutoa shukrani kwa ajili ya kile ambacho tumekisikia, unapokubaliana na kuchukua hatua na kutoa shukrani, maana yake ni kwamba hutoi shukrani kwa Huruma Gadi, unatoa shukrani kwa Bwana Yesu na kwa Mungu ambao wao ndio walimtuma Huruma Gadi. Ndio anasema anayewapokea ninyi amenipokea mimi. Kwa hiyo ninachokuomba, tungekuwa tunakuwa waaminifu, tunatoa matoleo yetu ya shukrani kila inapofika baada ya siku 6 kujifunza, tukasema Mungu asante kwa kile ambacho nimekisikia, asante kwa maarifa ambayo umenipa, ninayo hii. Haijalishi kama ni shilingi 1000, haijalishi kama ni shilingi 5000, haijalishi kama ni shilingi. Na uzuri wa kutoa kwa simu unajua nini? Huwezi kutoa shilingi 200. Kwa hiyo unashiriki, unatoa. My friend, tungekuwa tunalipia hizi gharama za redio vizuri tu, kwa sababu gharama sasa hivi tunazozihitaji ni kubwa. Unaweza amini usiamini, gharama sasa hivi ya kupeleka injili kwa platform zote tulizonazo, ikiwa ni redio na mitandao ya kijamii na mifumo mingine, tunahitaji shilingi milioni 3 kila wiki. Kila wiki inatakiwa shilingi milioni 3 rafiki. Na shilingi milioni 3 wala sio hela nyingi. Ni watu 1000 tu wakatoa sadaka yao ya shukrani ya shilingi 3,000 tatu, then tayari mna milioni 3. Sawa? Ama ni watu 100 wakatoa 30,000 30, tayari mna milioni 3. Na mimi ninajua unaweza. Hasa inawezekana huko nyuma ulikuwa hujui kama vipindi hivi vya redio tunalipia. Inawezekana pia ulikuwa unawaza kuna wafadhili. Wafadhili hakuna, mfadhili ni wewe. Kwa kama mfadhili wewe hautoi, maana yake na wafadhili wengine nao hawatoi. Kwa hiyo mimi nataka nikusihi leo hii. Na sio hivyo tu, ukawaambie na wengine. Kama una rafiki zako mnasikiliza wote vipindi, hebu mwanze kujadili ninyi wenyewe. Biblia inasema hakuna askari anayekwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kumshukuru Mungu kwa matoleo yetu, kwa sababu hata hiyo fedha ulionayo ni zawadi kutoka kwake. Ndio somo ambalo tutaanza kuliangalia kesho. Kesho nitaanza kufundisha fedha ni zawadi. Nitaanza kufundisha kwa sababu kuna swala hili la kupanda na kuvuna, kwa ufahamu sio sahihi katika kanisa. Kwa hiyo kuanzia kesho nitaanza kwa muda wa siku 7 nzima nitakufundisha kukuelewesha. Lakini sasa hivi hebu hamasisha wenzio, waambie tunafurahia mafundisho, tunabarikiwa, tunajengeka. Hebu tujenge utamaduni wa kusupport hiyo kazi ya Mungu. Tuko sawa rafiki? Ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimezungumza na ndugu amenisikia, na nimesema naye waziwazi kabisa kwamba Mungu umemwagiza na unatarajia kwamba yeye awe na moyo wa shukrani, kwa sababu hiyo ndio sifa na tabia njema ya wana wa Mungu, na ameitikia mwito huu. Kwa hiyo Baba, asante kwa ajili ambayo sadaka ambayo anaenda kuitoa. Asante kwa ajili ya neema izidio ambayo unaiachilia juu ya maisha yake, ambaye itamfanya azidi na kustawi katika maeneo yote ya maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
Amina. Sasa rafiki, hongera sana. Tuingie kwenye awamu yetu ya pili. Nataka nikwambie kitu kimoja kwa habari ya uponyaji. Inawezekana unanisikiliza, afya inakusumbua, una vifungo visivyoisha. Kitu cha kwanza nitachokuambia tu ni kwamba hujapona kwa sababu labda hujapata maarifa ama labda hujataka. Lakini sio Mungu ambaye amechelewesha uponyaji wako. Sio Mungu anayechelewesha kufunguliwa kwako. Twende nikakuonyeshe Matendo ya Mitume 10:38. Nitazungumza pointi chache tu. Alafu nadhania huku mwezi unaokuja inabidi tupige semina kama wiki mbili nzima nifundishe habari ya uponyaji, namna ya kuhudumia uponyaji na namna ya kupokea uponyaji. Itakuwa safi sana. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Rafiki, kuna watu mnanisikiliza, sababu ambayo imefanya bado mmeendelea kukaa kwenye magonjwa ni kwa sababu Ibilisi amewadanganya kuwa huo ugonjwa ulionao umetoka kwa Mungu. Kwamba Mungu amekupa huo ugonjwa kwa sababu anakufundisha kitu. Mungu amekupa huo ugonjwa kwa sababu anakupitisha kwenye mapito ili aweze kukupa utukufu mkubwa zaidi. Kwamba Mungu amekupa huo ugonjwa kwa sababu alikwambia uende ukahubiri injili ukafanya kazi yake ya ukwenda. Kwa hiyo Mungu amekupa huo ugonjwa anakuadhibu. Sasa mawazo yote hayo ni ushetani mtupu. Kinachokufanya ukae kitandani ni ushetani mtupu. Kama kuna mtu anajua kuambia, jua huyo alikuwa ni shetani anaongea na wewe. Kwa sababu ukisoma Matendo ya Mitume 10:38, angalia anavyosema. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema, huyu Yesu, na kuponya wote walioonewa na nani? Na Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Yesu. Mungu hakuwa pamoja na Ibilisi. Biblia inasema wote walionewa na Ibilisi. Kwa Ibilisi ndio aliyekuwa akiweka magonjwa juu ya watu, na Yesu ndio aliyekuwa akiondoa magonjwa kutoka katika watu. Na Mungu hakuwa upande wa Ibilisi kutoa magonjwa, Mungu alikuwa upande wa Yesu kuondoa magonjwa. Kwa hiyo wewe unapokaa hapo kitandani kwako na kuanza kuwaambia watu kwamba ugonjwa huu nimepewa na Mungu kwa sababu kuna kitu ananifundisha, maana yake ni kwamba unasema kwamba Yesu alikuwa anakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu amekupa huo ugonjwa alafu Yesu yeye anakuja kukuponya. Na ukitaka kujua kwamba umedanganyika na kwamba umeingizwa kwenye unafiki wa kupindukia, tabasamu, tunataka nikusaidie. Kama unaona ugonjwa huo ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, kwa nini unaenda hospitali? Huoni wewe ukienda hospitali unakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu? Lakini ukweli ni kwamba ndani ya moyo wako unajua kabisa huo ugonjwa sio mapenzi ya Mungu, huo ugonjwa haukufundishi kitu chochote. Ndio maana unaenda hospitali kutafuta matibabu. Kwa hiyo usikubali ibilisi akakudanganya. Unasema lakini sasa Mungu, sio kwamba Mungu ananichapa, ananiadhibu, anataka nitubu. Okay, twende tukaangalie neno linasema nini. Mungu akitaka wewe utubu, kwa mfano umemkosea ama njia unayoenenda sio sahihi na Mungu anataka ugeuke, anafanya nini? Twende Warumi. Warumi mlango wa pili. Warumi mlango wa pili mstari wa 4. Anasema au wa udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Kwa hiyo Mungu akitaka wewe utubu, rafiki, anatumia wema. Wema kama vipi? Anakuponya, anakufungua, anakulipia madeni. Si Mungu hatumii matatizo kufundisha. Mwalimu tuliyepewa wa kutufundisha sisi kufuatana na maelekezo ya Bwana Yesu katika Yohana 14:26 ni Roho Mtakatifu. Amepewa kazi ya kutufundisha yote, amepewa kazi ya kutukumbusha yote. Kwa hiyo ukisema Mungu anatumia ugonjwa kukufundisha, maana yake unasema kwamba ugonjwa unafanya kazi ya Roho Mtakatifu, na hiyo ni kufuru. Kwa hiyo hutakaa uweze kupona, hutakaa uweze kufunguliwa mpaka uache huo upotofu ulioko kichwani kwako, uache huko kumsingizia Mungu kuwa yeye ndiye anayekupa ugonjwa ili kukufundisha, ili kukuadhibu, ili kukufanya ugeuke. Si kweli. Huo ugonjwa ulionao sio fimbo ya Mungu, wala sio kwa sababu haujatoa fungu la 10. Si kweli. Mungu anatumia wema kuwavuta, kuwafanya watu watubu, watu wageuke. Hatumii magonjwa. Yeye ndiye aliyempaka mafuta Yesu, Akampa Roho Mtakatifu na nguvu Yesu, akamtuma aende kuponya watu wote walionewa na Ibilisi. Na Yesu alivyokwenda akwenda mwenyewe, Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa kila uponyaji uliofanyika Mungu alishiriki, kukuonyesha kwamba na aliponya watu wangapi? Watu wote. Sasa hiyo dhana ya kwamba Mungu anatumia ugonjwa kufundisha, kwamba Mungu anatumia ugonjwa kuadhibu, kwamba Mungu anatumia ugonjwa ili kunipa utukufu mkubwa zaidi, hiyo ni utapiamlo wa kiroho, ni kwashakoo ya kiroho. Lijitu limekaa limeshindwa kuamini kupokea, kwa hiyo likatunga story kwamba au ugonjwa ni msalaba wangu, huu ni msalaba wangu, Mungu anafundisha. Hiyo ni kiburi cha uzima. Kubali tu kwamba waambie watu, jamani, nimeshindwa kupokea, inaonekana imani yangu inavuja, mnisaidie, badala ya kutunga sentensi ya uongo ili wewe uonekane wa kiroho sana. Matokeo yake umeingiza watu chungu mzima kwenye vifungo. Kwa kama unanisikiliza na umejaribu kupokea uponyaji wako muda mrefu umeshindwa, na dhana yako ilikuwa ni kwamba Mungu ndo anahusika kukuletea ugonjwa, leo nataka utubu. Kutubu maana yake ni nataka ubadilishe mtizamo. Nataka umwambie Mungu kwa kinywa chako mwenyewe kwamba nimejua wewe sio tatizo, wewe ni jibu, na jibu lako umeleta kupitia Yesu Kristo kama mponyaji wangu, kama mfunguaji wangu. Na leo hii naacha ujinga nilioingiziwa na ibilisi kupitia mwanadamu yule, napokea kweli yako iliyokuja kupitia Roho yako Mtakatifu. Tuko sawa sawa? Sasa ngoja tuombe. Kwa hiyo utafuatisha maneno yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa upendo wako mwingi, asante kwa wema wako mwingi, asante kwa kunijali. Leo hii nimeisikia kweli yako, nimejua wewe sio chanzo cha ugonjwa wangu, sio chanzo cha kifungo changu, sio chanzo cha udhaifu wangu, bali chanzo ni ibilisi. Naomba unisamehe kwa kukufikiria vibaya. Ninatubu, ninageuka, nasema ibilisi ndio tatizo langu, Yesu ndio jibu langu. Leo hii ninampokea Yesu kama Bwana, mponyaji na mfunguaji wa maisha yangu, nikiamini kwamba ninavyompokea hivyo, uzima na uhuru wangu unaingia ndani yangu sasa hivi. Amen. Asante kwa ajili ya uponyaji wangu. Sasa tulia, tia mkono wako kifuani niombe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ibilisi umesikia, ndugu amempokea Yesu Kristo kama Bwana na mponyaji na mfunguaji wake. Kwa hiyo nakuamuru sasa hivi kwa kunyata, kusanya kila kitu cha kwako Ibilisi katika mwili wa huyu ndugu na katika maisha ya huyu ndugu, alafu ondoka mbio. Yaani kimya kimya, sitaki ukurupuke. Kimya kimya, uliingia kimya, toka kimya kimya. Yaani hata watu wasijue umetoka Ibilisi. Haya, na kuhesabia mpaka tatu umechomoka. 1, 2, 3. Kwa heri, wala usirudi tena. Rafiki, angalia kile ambacho, kama ulikuwa una maumivu, angalia maumivu yameondoka. Kama ulikuwa una uvimbe, angalia sasa hivi uvimbe umeondoka. Kama ulikuwa huwezi kuinama kushika vidole, inama shika, utaona maumivu yameondoka na unaweza kushika. Pingili zote za mgongo zimekaa sawa sawa. Kama mfupa sijui ulikuwa umefanyaje, jaribu kutia uzito kidogo kwenye ile sehemu, kwenye huo mfupa wa mguu, utakuta mfupa umeunga. Katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kwa kinakusumbua, angalia sasa hivi kimeondoka na uzima wa Yesu Kristo umeingia. Si huo moto unaosikia na huo umeme unaosikia, unasikia kama ganzi ganzi, huyo ni Roho wa Yesu Kristo anakamilisha kazi. Hata tunavyotoka hewani bado anaendelea kushughulika na wewe. Sifa kitu ni hichi: mshukuru, mshangilie, mwambie asante kwa ajili ya uponyaji wako, asante kwa ajili ya kukuelimisha, asante kwa ajili ya kukuweka huru. Na ulikuwa una shida ya kazi, na kubariki leo hii katika jina la Yesu Kristo na kupatia kazi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umeonewa kazini kwako, umesimamishwa kwa sababu ya nini? Kwa kuwa umeokoka. Nasema kwamba wewe huna hatia, huna mawaa wala lawama mbele ya mwajiri wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kurudisha kazini katika jina la Yesu Kristo. Kesho unavyoamka anakupigia simu, anakurudisha kazini. Na usiache kutupigia simu, tupigie simu, tupe ushuhuda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe waliokuwa wamekwambia kwa sababu ya madeni wanakuja kuuza vitu vyako kesho, hawaji. Na kabla ya kufika mwisho wa wiki ufumbuzi umepatikana, nao umetoka umewekwa huru. Kwa hiyo nataka umshangilie Bwana Yesu katika chochote kile ambacho unakitaka. Mwambie Bwana Yesu napokea, afu mtajie kile kitu unachokitaka, alafu anza kumshangilia. Tuandikie, Tupe ushuhuda, tunataka tujue, tufurahi, tucheke na wengine wasikie, waone uaminifu wa Mungu. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane hapo kesho. Yesu ni Kristo na Bwana.